Mambo vipi mtazamaji wa Msasa Online, natumai uko fresh, uko poa kabisa na umekuwa na siku nzuri. Karibu sana kwenye Msasa News Hub. Hapo watu tunakusogezea mastori mbalimbali. Tunasema bandari ya burudani. Tukifika hapa tunakupakulia story nyingi sana ambazo zimetrend, ambazo zimetokea. Of course, leo nikasema sio vibaya pia nikamtafuta mwigizaji ambaye anafahamika sana hapa Tanzania kwa sasa kutokana na namna ambavyo anaigiza, anaitwa Dorah, lakini pia na hata kiongozi wake ambaye pia yeye ndiye ambaye ni mwandishi wa script mbalimbali za story. Huwa anaandika story ambazo zinaluka kwenye maigizo tofauti tofauti ama kwenye tamthilia tofauti tofauti. Anaitwa Leah Mwendamseke maarufu kama Lamata. Of course nikikutajia Lamata bila shaka hili jina si geni kwa sababu ni mwandishi ambaye anafanya vizuri sana sasa hivi. Kuna tamthilia yake inaitwa Jua Kali, inafanya poa sana sasa hivi, inatisha kinoma noma na inatembea kwenye chuo cha Maisha Magic Bongo, huwa inaruka, so inafanya vizuri sana. So nimepiga naye story nyingi sana kuhusiana na masuala mazima ya uandishi.
Kali linapiga kweli kweli utosini. Tanzania nzima inajua.
Kasema sio vibaya tukamtafuta Lamata Leah tukapiga naye story. So awali nilizungumza naye kuhusiana na issue nzima ya masuala ya filamu Tanzania, ikiwa masuala ya kwenda Netflix, lakini pia masuala ya uandishi na script na kadhalika, lakini pia namna ambavyo tamthilia yake ya Jua Kali inafanya poa sana sasa hivi. Tukamtazame Lamata Leah.
Yaani mimi hapo kwanza napigana sana kwenda international, na naamini hata kwa mfano kwenye hizo platform za Netflix, sio Amazon nini, ziko nyingi. Tutafika, na kama unaona Idris ameshatuonyesha kwamba yeye ameenda kucheza ndani movie ya Nigeria, lakini yuko ndani na inaonyeshwa Netflix, maana yake inawezekana. Wenzetu wa Kenya tayari zimeingia movie kama 4 au 5 tayari, lakini Nigeria zaidi ya movie hata 50 zimeshaingia Netflix. Kwa mimi kwa sababu ni mtu ninayefuatilia, nina 100% Tanzania tunaweza. Kwa kuna vitu vidogo vidogo tu ambavyo tumevibakiza kuhakikisha tunaingia Netflix, na soon tunaingia.
Na unadhani tufanye kitu gani ama maboresho gani kwa wengine pia kwa kushirikiana industry nzima ya filamu Tanzania kwa pamoja, ushirikiano gani tuonyeshe na tufanye vitu gani ili basi tuweze kupiga hatua hiyo ya kwenda kwenye hizo platform kubwa?
Sisi kwanza ni ubora wa kazi, ni ubora wa story na kuwa na capital. Ni vitu vichache sana ambavyo vinafanya mtu anaweza kaingia Netflix au kwenye nani nyingine, platform nyingine. Ubora, unajua ubora wa kazi ndio kufanya mtu aende international. Huwezi kwenda international kama kazi haieleweki. Kwa kuna vitu vichache vimebaki ambavyo sisi tukivitumia nguvu, kwa sababu tuna uwezo. Mimi na uwezo wa kuandika kitu ambacho dunia nzima ikaangalia. Nina uwezo huo. Na labda nikaandika kikaenda kikapelekwa sehemu kikafanyiwa kazi, kikafanyiwa kazi kikawa. Kwa hiyo nina 100% inawezekana, na soon mimi nafikiri kuna kitu mtakiona. Yeah.
Baada ya kumtazama Lamata Leah akizungumza, sasa nikusogeze pia ama nimsogeze pia huyu ambaye anafahamika kama Dorah. Dorah anafanya vizuri sana kwenye tamthilia ya Jua Kali. So tufahamu safari yake ya kuigiza ilianzaje, lakini mbali na safari ya kuigiza, lakini pia hebu tuangalie yeye kama huyu kama Dorah anafanya vipi kuhakikisha kwamba anaigiza vizuri na ameweza kukamata masikio ya wengi sana ama macho ya wengi mbele ya kioo cha runinga. Hebu tumsikilize Dorah pia.
Dorah ni mtu ambaye alikutana na mkaka chuo ambaye ni kakaangu sasa hivi anaitwa Simon Cherani. Akaniambia unajua kuigiza, nikaambia nikipata nafasi nitaigiza kwa sababu ni kitu nilikuwa nakipenda muda mrefu. Kwa hiyo yeye akanikutanisha na Lamata. Kwa hiyo safari yangu ya kuigiza ilianzia ni kama miaka mitatu na nusu. 2018 ndo nimeanza sanaa. Kwa mtu anaweza kahesabu mpaka hapa nilipofikia miaka mingapi.
Okay, so Dorah, wewe ni miongoni mwa waigizaji ambao wanafanya vizuri sana kwa sasa hivi, wametengeneza heshima kubwa. Nafasi uliyopata kwenye Bongo Movie, unafikiri nini siri ambayo iko nyuma imekusababisha wewe uweze kuwa miongoni mwa waigizaji ambao kwa sasa wako kwenye piki nzuri na wanafanya vizuri?
Hakuna siri yoyote zaidi ya kupambana, kufanya kazi. Pia watu wamenipokea kwa sababu naigiza uhalisia. Napenda watu wajifunze kutokana na, unajua kuna ile kuigiza na kuna ile kupenda kazi yako. Kwa hiyo mimi napenda kazi yangu, naitendea haki kazi yangu, ndio maana nimefika hapa.
Tamthilia ya Jua Kali imekufungulia nafasi kwa kiasi gani na imeleta mabadiliko gani kwenye maisha yako? Na je, ni story ya kweli?
Ni kweli sanaa imenibadilisha, sanaa imenikuza, imeniheshimisha sana sana kwa jamii yangu ambayo ilikuwa iamini katika mtu wa aina yangu. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana hapa nilipo, kwa sababu bila yeye pengine nisinge prove wrong watu ambao walikuwa wanasema labda siwezi chochote kwenye maisha haya, lakini here we are.
Tamthilia ya Jua Kali imefikia wapi na unamwambia nini mtazamaji ambaye pengine bado hajapata nafasi, kwa sababu najua ni bonge la tamthilia inapata nafasi kubwa. Sasa unamwambia nini ambaye hajapata kuitazama nafasi hii ya ambayo Tunaiona ni tamthilia inafanya vizuri na inapiga hatua kubwa.
Kwanza watu wasisahau kufuatilia Jua Kali Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Alafu nawapenda mashabiki zangu sana, ni watu wanaonitia moyo, wanaonifanya nipambane zaidi. Kwa hiyo wakae mkao wa kula, kwa sababu Jua Kali ndo kwanza imeanza.
Of course tunataka kumtazama Dorah hapo, ameweza kuzungumza namna ambavyo anafanya filamu na kadhalika, lakini pia Leah Mwendamseke, lakini pia ametuambia namna gani unaweza kuitazama tamthilia hii maarufu kabisa ya Jua Kali ili usiweze kupita, kwa sababu inafanya poa sana, bonge moja la story, afu story fulani ambayo ina ukweli ndani yake, lakini ina visa vingi sana mule ndani. So Lamata Leah ametisha sana sana kuhakikisha kwamba story hiyo inafanya poa na inafika fresh zaidi, lakini pia tutahakikisha tunamtafuta Lamata pia kwa ajili ya kuzungumza na mengi sana, ikiwemo siri iliyomfanya yeye aweze kufika hapo, kwa sababu leo tumezungumza naye kwa ufupi tu, lakini tunatamani pia kuweza kufahamiana mengi ama kufahamu mengi sana kutoka kwake. Asante sana kwa kutazama. Hii inaitwa Msasa News Hub. Hapo tunakusogezea story nyingi sana za entertainment, story mbalimbali ambazo zinafanya poa sana ndani na nje ya Tanzania. Mpaka wakati mwingine, mimi naitwa Godson Mbilinyi, nyuma ya kamera alikuwa anaitwa Nasli Tanzania. Endelea kutazama Msasa Online. Tunasema Msasa kisasa zaidi. Tafadhali usisahau kusubscribe, tembelea mitandao yetu ya kijamii pia Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Mpaka wakati mwingine, bye bye.